Alhamdulillah. Na kwa amri zao ndo sisi twaongoka, kwa amri zao ndo sisi imani zinatuzidi. Lugha aliyoitumia yeye hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu ametia mahaba kwenye vitu ambavyo kwamba havina hata uhai va kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii lugha si yoyote za kuielewa kabisa, maanake tuna kazi kubwa sisi madai wa kitwarika kueleza watu lugha kwanza. Lugha ndio kitu cha muhimu sana. Bila hii lugha tutatatizana mbele au milele tatatizana. Lugha ya masala ya wanyama kuzungumza na kumsifu Mtume na hizi lugha sio yote za kuelewa, lakini ukimpata mtu ethologist ukimweleza kwamba samaki walizungumza ilipotunga mimba ya Mtume, hashindani, kwa sababu ajua, ansomea yeye ile elimu ya wanyama kuzungumza na animal behavior, ajua yeye. Lakini utapata mtu asiyojua lugha, sasa ndio sasa vita vitaanza. Kula hakuliwi, hizo TikTok hatuna raha nazo, FF, YouTube hatuna raha, kwa sababu kwanza lugha waielewa. Na hawa wazungu walipotaka kututatiza walitengeza malugha ya kiajabu ajabu na profession za kiajabu ajabu, ili wewe tu, yani kila mtu ajijue upande wake. Madaktari wakapangiwa lugha yao, law ikapangiwa lugha yake. Daktari aweza akazungumza na daktari mwenzake kwa nusu saa nzima kwa lugha yao, na wewe usielewe. Hili sote tukubaliana. Akamwambia paracetamol mara malaria queen, akashaelewa unazungumza nini eh? Unaona, akizungumza lugha hiyo. Na mtu wa law aweza akazungumza law ya mwenzake, ikawa wewe client uko pale wakusengenya nawe hujui. Na wale maloya waweza wakazungumza lugha yao, jaji akasikia, wewe hata usielewe kwa zungumzwa nini, na ukahukumiwa kuuliwa, wewe hujui. Na lugha ya kumsifu Mtume ni lugha special, si yoyote aweza kuisifu, wala si yoyote awezaye kuelewa lugha. Leo ukimsikia mtu anshika kitabu cha Sumtudura, cha Barzanji, cha Dhiaul Lami, chochote cha kumsifu Mtume, ukimsikia yale maneno anazungumza, kwanza wewe muulize profession yako ni gani wewe? Hii lugha iliyotumika hapa wewe waielewa? Na ni very simple tu, lakini ile kutokubali tu. Hizi ni lugha tu. Kuna kama wasanii wana lugha yao, aweza kazungumza nyimbo tatu akashaelewa yataka chai huyu. Na yule mwenyewe, wewe tulia tu. Wazungumza sikia, amemtaja nyimbo ya Diamond, akataja na Zuchu, akataja na Michael Jackson. Akazunganisha zile nyimbo, wewe wenyewe akawa wameelewana. Na hii lugha iko kitambo. Abdullah bin Mubarak alipokwenda hija yake ya mwisho, alisikia sifa ya mwanamke azungumza Qur'ani, language yake ni Qur'ani kwa muda miaka 30. Akawa yutamani kumuona. Sitaki kutoa Kiswahili na nukta moja muhimu ya kuizungumza, lakini nakupa tu ni kuconnect kwenye zile language uelewe tu. Alipokwenda asema amemaliza hija yake, ashamaliza, sasa yarudi zake nyumbani. Akaenda mahali akifika kwenye desert akakaa. Asema alikaa kwa muda mrefu, mara akamwona mwanamke amejifunika majilbabi, yuko peke yake. Akatoka akaenda mpaka pale mahali. Basi alipomwona mwanamke akamwambia assalamu alayki, akampa salamu. Yule mwanamke akamwambia, yule mama akamwambia salamu qaula min rabbir rahim. Hiyo ni aya eh? Yazungumza Qur'ani huyo, yuamuona sasa. Akamuuliza, wewe wafanya nini hapa? Wafanya nini hapa? Akamwambia waman yudhlilillah fala hadiya lahu, yule anayepotezwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumwongoza. Akajua huyu ampotea. Aya hiyo. Uko siku ngapi hapa? Akaambia thalatha layalin sawia. Aya hiyo, niko siku tatu hapa. Lugha hiyo Abdullah Mubarak aijua hii lugha. Mambo mimi na wewe sasa, umpate huyu mwanamke live nene Kawangware huko ama town kule, umempata ampotea, yuakwambia aya. Sasa wewe utasema asema shirki huyu, kwa sababu ile lugha huijui. Ukijua ile lugha wewe hata una kesi naye tu. Amuuliza sasa, wewe ushapotea, watakwenda wapi? Akaambia subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, natoka Maka nenda Jerusalem. Akashajua tu. Akamwambia basi wewe Huna hata chakula, unkaa siku tatu hapa, nani wa chakula wapata vipi? Akamwambia huwa yut'imuni wa yaskini, ananilisha Mungu mimi. Aya hiyo atumatenu hiyo language tume connect nadhani. Wanyama wataweza kuzungumza lugha ya Kiarabu, waelewe na wajue kuwa mimba imetunga. Hii ishapita bwana, hii elimu hii imepita kitambo, ndio hilo kwambia bwana. Hii elimu ya wanyama kuzungumza na kuelewana imeisha kitambo bwana. Wewe wajua kwamba katika six sense of animal kuna animal language, animal behavior. Kuna skuli sahihi zimefunguliwa za kusoma adabu na tabia za wanyama, adabu na tabia za wanyama. Basi wasema mmoja asema mnyama kama mfano wa elephant ni mnyama wa kipekee, anaweza kujua earthquake kwa kilomita 500 ikiwa inaanza, na akimbie na aokoke na awaeleze kila mnyama aliye karibu na yeye. Sijui kama tuelewana. Hizi ni behavior za somwa. Leo ukiniambia samaki kuzungumza hapo huelewi, mimi kujua wewe uko kwenye stage gani. Wewe ndio wale 2 GB na 1 GB bwana, hakuna kitu hapa. Lakini ukiwa na terabyte hapa wewe utaelewa. Hii si yangu mimi, wacheni watu wenye ma ethologists wataelewa. Sasa wewe ukija kuambiwa neno hili ushajua kwamba yawezekana wanyama kuzungumza, yawezekana kucommunicate wanyama. Hii imepita kitambo masomo haya bwana. Watu sahihi masomo yanayosoma sasa currently ni how sperms communicate with another sperm. Waelewa hiyo? Manii yale yazungumza. Manii yakiingia, yakitoka kwenye vagina yanaenda kwenye fallopian tube. Manii milioni 1 yanakimbia 28 miles per hour. Manii milioni 1 yanakwenda kwenye fallopian tube, na yakiwa yanakimbia yazungumza yale manii sasa. Yakizungumza yale manii, yale mmoja amwambia wewe tukua sikio, wewe mimi nitachukua pua, wewe utachukua, mimi nitachukua maguu, nitakuwa matege, na wewe utakuwa nani? Mimi nitakuwa mtu fulani, wewe utachukua nini? Yazungumza mpaka yule atakayeingia wa kwanza kwenye yai, yaingia sperm moja. Ikiingia ya kwanza imechukua record zote ya ile dialogue. Hapo huko wewe ukitupeleka kwenye ethologist huko, hiyo mpita kitambo, somo la standard 1 hilo. Si tuko university. Wewe unaniambia maneno gani haya? Wewe ukija kuniambia mtume washangaa, mtume binadamu si binadamu. Haya shaisha. Wewe nikuulize swali moja. Mtume katika mikono mwili wake haubebi bakteria, ni binadamu huyo? Nakuuliza wewe sasa, mtume habebi bakteria. Wewe na mimi tunabeba bakteria. Nenda kachukue maziwa, tia kidole hivi, au chakula chochote weka kidole. 3 hours kishabadilika bakteria tuliojaa nao. Mtume habebi bakteria sallallahu alaihi wasallam. Jiulize kwa nini majasho yako yanuka. Wewe jiulize kwa nini majasho yako yanuka. Sasa tusizungumze huku sana, na nukta moja malize. Usizungumze sana kwa nini majasho yanuka. Ile organs zilizoko ndani zinazofanya mpaka majasho yanuke, mtume hana. Mtume sallallahu alaihi wasallam majasho yake yanuka uturu bwana, yanukia. Sasa hana organs zetu. Unajua sasa lugha yako utaona, ustadhi hana organs zetu, nani atakusema Mungu? Hujanielewa wewe. Wajua yule Maradona alipokuwa msifu Ronaldinho alisema ni goddess, alisema ni Mungu. Pele alipoambiwa sema kuhusu Maradona, kusema Ronaldinho ni goddess, asema hajajua ni zaidi ya goddess. Footballer yoyote ashaelewa, wala hashindani kwamba atamwitaje Ronaldinho Mungu, ashaelewa ni Mungu wa mpira bwana. Tushaelewana, hatuna kesi nyingine hapo. Huyu ni katika ule mpira aujuavyo yeye ni Mungu wa mpira, na lugha very far iko sasa, na footballer yoyote waelewa, hata tuna kesi hapo. Kwa nini wataka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni lugha ile language ukielewa wewe una mushkili tena wewe. Sisi twazungumzia sasa sperms kuwa za communicate namna gani. Nikupe point ya mwisho. Wajua ile Katila binti Asad, Ana ndugu yake aitwa Waraka Katila binti Naufal. Sawa? Na huku kuna Waraka bin Naufal. Hawa ndugu hawa, angalia sperms zina communicate. Mimi sizungumzi sperms ku communicate kwenye vagina. Nazungumza outside. Yule Katila alipokuwa wamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Mtume tataka aingie wapi? Kila mtu amtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajazaliwa kabisa. Kisa maarufu tukijua, Katila alikuwa nkaa akamwona babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, ule usiku wa kutaka kwenda kuoa, alipomwona alimuona na nuru kwenye uso wake, akamtamani amuoe au kwa lugha nyingine yote. Abdullahi akakataa, akenda usiku ule akaoa, akamwoa Amina, na ndio siku Mtume alipotunga mimba yake. Asubuhi yake Katila alikuwa hana haja naye tena, yule baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana haja tena, mpaka Abdullah alayhi salam akashangaa, huyu mbona hanishughuliki tena? Akamwambia kile ulichokuwa nacho jana huna tena, ni spams. Ishatoka, kutake nini sasa kwenda kwingine. Hii lugha mpaka tuelewane, narudia tena mimi mpaka external, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa sasa shakwenda kwa Amina, hawa kina familia Waraka walikuwa hawajavunjika morali, still searching for Prophet Muhammad. Ndipo sasa Sayyidatuna Khadija, sasa Sayyidatuna Khadija wamjua nani? First cousin wa Sayyidatuna Khadija ni Katila. Sasa Sayyidatuna Khadija alikuwa yajua ile Waraka kwamba huyu anti yangu huyu yamtafuta Mtume amemkosa baba, lakini mimi nitampata mtoto mwenyewe. Ikiwa Katila alimkosa, lakini Sayyidatuna Khadija alisema hii itabaki hapa hapa. Na alipompenda Mtume kwenye ile biashara alikwenda mpaka kwa Waraka, akamwambia ninapata mfanyaji kazi kwa hivi na hivi, akamwambia hold on, hapo zuia, huyo ndiye tunamtafuta, hiyo ache ije kwetu. Ndio Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hata zile spams chagua usipeleka wapi bwana, usitague tague, watawajiolea tu hivi hivi. Angalia huyu kioo hapa itakuwaje hii? Angalia spams talks one another bwana. Ile spams ya kuambia wazi, hapa sitaki, leo anambia nataka, hapa sitaki, usiingie hapa, atatoka mwizi hapa. Wewe bwana, hapo sitaki mimi, wewe utakazana mpaka utaingia. Na ukiingia tu ndio yule mtoto balaa balaa, mpaka shika kiuno, huyu mbangu huyu mimi. Si lakini wewe umekosea huku nyuma huku. Sasa yote haya ninakwambia mimi narudi pale pale. Haya, hizi language ndio muhimu, ukisha kuzielewa basi hakuna kesi nyingine. Lakini ikiwa hatujaelewana, hapo ndo kutakuwa na Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Profesa Muhammad Bakari.